Sisi tumewekwa kitendo cha kuamini na kubatizwa tukaokoka, haitupasi tena kuishi kama wapagani, haitupasi kuishi kama watu wasiomjua Mungu, haitupasi kuishi sawasawa na wale ambao hawajaokoka, ambao hawajaokolewa, ila tunatakiwa tuishi sawasawa na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anaendelea kusema kwamba Mungu hajatuita ili tuwe na uchafu. Mungu alituita ili tujitakase. Maana tunasema kwamba iweni watakatifu kama yeye Mungu aliyewaita alivyo mtakatifu. Msijichanganye na mienendo ya mataifa, msifanye mambo mengine yaliyo kinyume na imani yenu, msifanye mambo mengine yaliyo kinyume na mfumo wa maisha yenu kama Wakristo. Ni lazima mjipambanue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoendelea kufanya hivyo, basi ndipo unajitengenezea mazingira baadaye ya kuja kuokolewa. Maana baadaye tutakuja kuokolewa. Sasa tukishakuja ile kuokolewa ile ya tatu, unapookolewa ndipo unakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaweza ukaamini, unaweza ukabatizwa, unaweza ukaokoka, lakini usiende mbinguni kama tu hutaweza kuutunza ule wokovu wako. Ukisoma katika waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 anasema ni lazima muishindanie imani, mpractice imani. Tunaposhindana hapa duniani tunashindana na shetani. Yaani Mungu alipotuokoa katika ule wokovu alitutoa katika uovu, lakini shetani yupo kila wakati, yupo kila mahali, anaweza akakuzuia alafu katika maisha yako usifanye mazoezi ya imani. Yaani usije kuimba kanisani, usije kuabudu kanisani, usimtolee Mungu. Yaani mazoezi yote ya imani shetani atayafuta. Kwa hiyo sasa yale akishayafuta, maana yake kwamba wewe unakuwa tu sawasawa na mpagani, unakuwa na sawasawa na mtu mwingine asiyemjua Mungu, unakuwa sawasawa na mtu yule ambaye hajaokolewa, kwa sababu shetani ameshafuta yale yote ambayo mema unatakiwa uyafanye. Matokeo yake unakuwa tu upo upo, lakini hupo katika kuishindania imani. Upo tu kama wanasema Waingereza dormant. Yaani hufanyi chochote ili watu waone kwamba huyu ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hufanyi chochote ili watu waone kwamba huyu alishapona, huyu alishaokolewa. Kwa hiyo unakuwa upo upo tu. Sasa hiyo haiwezi ikakusaidia. Lakini ili uwe uliokolewa, uwe unaokolewa na baadaye uje kuokolewa, ni lazima upractice yale maadili ya Kikristo na kuacha kupractice yale mengine yaliyo nje ya Ukristo. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunayo. Kwa hiyo tutakuja kuokolewa baadaye kama nilivyosema, ili twende huko mbinguni. Na katika huko kuokolewa, Paulo anasema katika Warumi sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 kwamba tutaokolewa baadaye. Mwisho kabisa tutaokolewa. Na sasa hapa ndiyo inatakiwa, yani uwe umefanya vizuri, yani umeanza vizuri, umeendelea vizuri na mwisho umekamilisha vizuri. Huwa wanasema kwamba usitambie ujana, fainali wapi? Uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukaanza vizuri kama ni mbio, ukakimbia si mbio ndefu, alafu baadaye ukachoka huko njiani, wale waliotoka nyuma wakaja kukuovertake, wakaja kukupita, kwa sababu umeanza vizuri lakini umechoka ndani ya safari. Kabla safari hujaimaliza wewe umeshachoka. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tutaokolewa kama tu.